Unajua mimi nimesema siku moja,
Mm.
nimesema pale nikutoe kule tuje tuzungumze huku, kuna mawili matatu nataka tuzungumze.
Mm. Mm.
Unajua adabu ni namna ya kufanya jambo liende kwa hekima, jambo liende vizuri, bila tafrani yoyote.
Mm.
Lakini sasa ukianza kuonekana watu wanapishana hivi, watu hivi, watu wanatazamana vibaya, ina maana hapo muda wowote, saa yoyote, amani inaenda kufanyaje?
Mm.
Kuvurugika.
Mm.
Na ugomvi sio kitu bora, ugomvi sio kitu cha msingi.
Mm.
Ugomvi unaenda kukuonyesha historia yako, wewe ulikuwa bora ama ulikuwa mjinga. Sawa sawa, kwa sababu utaanzisha ugomvi, utapigwa.
Mm.
Ukipigwa ina maana wewe toka unakuwa wewe sio mjanja.
Na nipigwe wapi?
Ukianzisha ugomvi na ukapigwa, ina maana historia yako wewe sio mjanja na ulikuwa sio mtu wa ugomvi.
Mm.
Sawa sawa. Mara ya kwanza pale kila mtu nilisema feel free, ukija na mwanamke sawa, ukija single sawa, lakini sasa wewe umekuwa una tamaa.
Mm. Mm. Ah, mzee kivipi?
Ehe, wewe umekuwa una tamaa, na hii tamaa itabidi nikuweke wazi, si unanielewa?
Mm.
Ulianza na kumpa naye 3,000 awe anakufanyia usafi, si ndio?
Mm. Si ndo kawaida.
Ukaona haitoshi hela umeme, ukaona mpa na,
Mm. Eh.
ukaona haitoshi kula na.
Ya anapika ananipa.
Sasa hivi umeona haitoshi, sasa unaanza kumtoa out. Hizo ni tamaa, hizo tamaa.
Sasa tamaa hapo zinakujaje mzee wangu?
Kwa nini unamtoa mtu out bila kushirikisha watu? Mimi ndo mwenye nyumba, kwa nini usiwe unaniambia bwana, nataka nitoke na mtu fulani, bwana leo nafanya jambo fulani? Kwa nini mtu anakuja tu tunaambia huyu katoka, alitoka na Jose? Kwa nini?
Sasa mimi hujua hapo sioni kama kuna tatizo kwa sababu
Tatizo lipo Jose, tatizo lipo, tatizo lipo tena kubwa, lipo tena kubwa.
tatizo linakujaje kwa sababu
Linakuja tatizo kwa sababu yule sio mkeo, yule umemkuta pale, yule hana kazi, lakini si umeona anavyoishi pale.
ndio si.
Wewe unatakiwa ushtuke.
Mm. Ah.
Mdada ana kazi, lakini ana geto lake safi, kitanda kiko safi, TV kubwa ile, feni yake safi, kelele haitoi.
Mm. Eh. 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 Mm.
Wewe mwenyewe una ile feni.
Mm.
Kwa kuna muda lazima ujiulize, na wewe unaogopa, unaingia hadi mle ndani, tunasema unaangalia, unaenda kuangalia nani, Osman Bey. Osman Bey wewe wa nini? Vitu vya Kituruki wewe vya nini?
Sasa cha kwanza mi na Nasi tupo karibu hivi kwa
Hiyo ukaribu ndo sio nzuri, hiyo ya ukaribu ndo sio nzuri. Yaani tatizo lipo.
sasa, kwani tatizo nini mzee wangu?
Yaani umesikia wewe unatakiwa uelewe, uwe msikivu.
Mm. Mm. Mm.
Sawa? Tamaa sio nzuri.
Hasa kama kumpa hela eh, eh, eh.
Mtu anaweza akakuheshimu, sawa? Mtu anaweza kukuheshimu, lakini kuna siku tu mtu anaweza akatumia nguvu au hasira ukahama.
Mm.
Sijui unaelewa? Kwa hiyo kuna muda kabisa, kuna muda mtu unaweza kuzungumza kabisa, unaona hapa unazungumza kitu, lakini sasa huyu anaelewa.
Hasa mm. Mm. Ah, yani ipo hivi,
Tamaa acha, fanya kile kinachostahili.
kwani na yule kaolewa yule?
Ehe, wewe umeolewa au umeoa?
Mi sijaoa.
Ehe, kwa nini nimeruhusu ukae?
Mm. Asi.
Sio wewe mahusiano utengeneze pale kwangu, sawa? Mahusiano usitengeneze pale kwangu,
Yaani sio kama mi nataka kutengeneza mahusiano, ila imetokea tu kwamba
ila nini isitokee hiyo, acha isitokee, sitisha, sawa?
yaani tuna urafiki ambao
Sitisha. Huo urafiki sio mzuri, sawa? Yaani urafiki wa mwanamke na mwanaume una madhara, sawa sawa. Yaani wewe cha msingi, ngoja nikwambie leo, nisikilize, sawa?
ila si ni wapangaji mzee.
Mimi nakwambia kitu kimoja, wewe unachotakiwa kufanya, unatafuta mtu nje, unakuja naye pale ndani, mnazungumza, sawa?
Mm. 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 Mm.
Yule achana naye yule, ngoja kwanza, yule umemwona anadaiwa umeme?
Sasa mm. Ah, mbona legeza kidogo.
Ngoja, umemwona anadaiwa umeme yule?
Ah.
Umeona anadaiwa kodi?
Mm.
Hii jiongeze sasa. Jiongeze hivi hapa, ujue tunaongea kawaida kama mtu na kijana wake, kama
Sasa mbona unakuwa kama unakuwa unanifanyia vitu kama hivyo yani, kwani mimi na wewe tuna ugomvi mzee wangu?
nafanya vitu gani? Ugomvi wa nini? Mimi nikisema ugomvi hapa upatakalika. Hapa tunaongea ile kikawaida.
Hmm?
Unajua mtu unapotoa gharama zako, unapo Ukitengeneza kitu yani sawasawa, bustani nzuri ya maua unaihudumia vizuri, mbolea safi, maji safi, alafu unaona tu watu wanakuja wanachuma maua wanalingisha dolidoli, wanachuma maua wanalingisha dolidoli bila kujua zile gharama zinazotumika, unajisikia vibaya. Ndio maana mtu kawa anakuelekeza sasa, wewe uelewi. Ndio maana nakwambia hivi, hicho unachokitafuta sio kizuri, sawa?
Sasa mimi kwa jinsi tu nilivyoongea naye na jinsi nilivyokuwa namuona kwamba ubaya hamna.
Ndio. Usimsikilize yani, mimi sio kusema baba nataka kukupigi, ila nikwambie ukweli, sawa sawa.
Sasa mbona nataka unipige mzee wangu?
Mwanamke usipende kumsikiliza sana, sikiliza mwanaume mwenzio.
Kwani sheria za nyumba zipoje?
Wewe si ndo
Mbona mi kila kitu nakifuata? Yaani mimi tu kumpa hela na anifanyie usafi anipikie.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Yaani wewe vitu ambavyo unatakiwa uache, kama vitu unatakiwa uache, kwanza kula chumbani kwa naacha, hilo jambo la kwanza.
Yaani yule mi nampa hela akipika yeye.
Kula chumbani kwake usile, usimtoe auti, basi usitoke naye auti, wala usiingie chumbani kwake, wala yeye asiingie chumbani kwako. Basi hilo ukiliweza hilo, basi kila kitu kiko sawa. Sasa kuna muda tu watu wanabebaga sumu za panya hizi, zinaweza zikaanguka bahati mbaya kwenye chakula, kwenye maji, kama hivi madirisha yenyewe sio ya vioo yale, unaweza ukapuliza chochote. Umeona bwana, ukajikuta mtu asubuhi umevimba kaputo. Kwa hiyo tekniki ziko nyingi za kumfanya mtu anaondoka, ila kwa nini watu wafikie huko?
Yaani katika siku ulizonichanganya mzee wangu leo.
Na hujachanganyikiwa kwa sababu unakoelekea hivyo watu watazika.
Ha?
Hao hii watu watazika hii. Sababu si unaona unaharibu utamu wa watu bwana.
Sasa utamu vipi na wewe umesema na ana nilivyomkuta pale ana mme ana nini, yeye yupo tu mwenyewe.
Si ndio na wewe nimekwambia ushakuona analipa umeme? Ushakuona anadaiwa kodi?
Hajawahi, sijamsikia.
Basi kile kitanda unafikiri kinauzwa shilingi 20,000 kile. Sasa mtu kazi hana, kile kitanda anakipata wapi? Kwa hiyo kuna vitu ukiviona jiongeze, kaa tulia.
Yaani kwamba wanataka kusema
Wewe kaa tulia.
wewe si una familia yako mzee.
Unataka useme nini?
Ah. Wewe faza bwana.
Wewe unataka useme nini?
Ha?
Unataka useme nini?
So kama nataka kuongea kitu, ujue hapa nimepiga indo akili yangu ndo naanza kuelewa vizuri.
Ila unaelewa nini?
Hmm?
Unaelewa nini?
Ila anavyojua wewe una familia yako mzee.
Kwa hiyo
Na pale tena inakuwaje?
we nani? We nani? We familia yangu.
Hamna.
We kaka yake yule. Au we familia yake.
Sasa kama mama mjengo akija kujua inakuwaje?
Acha umbea, acha umbea. Wewe ndio utamwambia? Wewe ndio utamwambia?
Hamna.
Acha umbea, fanya vitu vyako, fanya vitu vyako. Mimi nimekupa tu information fupi kwa sababu unaweza ukapotea na kijana una ndoto. Wengine sisi tayari mambo tushaweka sawa, kama hivyo tuna nyumba, watoto wasoma shule nzuri, hata tukidondoka sasa hivi watoto bado watakuwa kwenye mazingira mazuri. Wewe bado unajitafuta, kizazi hujajua unacho au huna. Sasa usijaribu kwa watu wengine, sawa?
Kwa hiyo ila kunipikia endelee kunipikia, si ndio?
Utapotea. Apike ila chukua chakula lia kwako, usile kwake.